Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilimwita Mheshimiwa Shanif Mansoor Jamal, wakati huo Mheshimiwa Stanislaus Nyongo anajiandaa.
Mwenyekiti, nakushukuru umenipa nafasi na mimi nichangie hoja ya serikali ya bajeti kuu ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema niweze kusimama kwenye bunge hili niweze kuchangia hoja iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri anayofanya ya kusimamia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa hotuba nzuri aliyowasilisha bungeni hapa. Imeleta matumaini kwa Watanzania, ina mambo mazuri mengi. Kabla sijachangia hotuba hii ya bajeti ya mwaka ujao, naomba nichangie bajeti ambayo inaelekea kuisha tarehe 30 mwezi wa 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa bajeti hii ambayo inaendelea sasa hivi. Pamoja na misukosuko ya kiuchumi ya kidunia, ameweza kufanya kazi nzuri, miradi zote za kimkakati zimeweza kupata fedha. Tukienda kwenye mradi wa bwawa la Nyerere, kazi inaendelea. Tukifika kwenye reli ya kati, kazi inaendelea. Tukifika daraja la Magufuli, kazi inaendelea. Haya ni machache nimeona niyaseme kwamba kazi nzuri wanafanya pamoja na misukosuko ya kiuchumi. Pia kuna masuala ya kulipa mishahara kwa watumishi, hawajakopa. Tukiangalia nchi zingine jirani wanakopa mishahara ya watumishi, lakini serikali yetu haijakopa, inalipa mshahara ndani ya wakati, na wapongeza sana. Pia fedha za elimu bila malipo, kila mwezi wanapeleka fedha bila kuchelewa. Hiyo nayo inasaidia watoto wetu kupata elimu sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio ya kitaifa, pia jimbo la Kwimba tumekuwa na miradi mingi sana zimetekelezwa. Nitaomba niseme machache. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwenye swala la afya. Kwenye masuala ya afya, sisi tumepata hospitali ya wilaya mpya imejengwa, sasa hivi inatoa huduma. Tumejengewa vituo vya afya viwili ambavyo vyote vinaelekea kuisha mwezi huu. Tumepata zahanati 4 zimekamilika. Tukienda kwenye elimu, madarasa yamejengwa. Sasa hivi watoto wakiingia shuleni hawakai chini, kuna madarasa, kuna madawati ya kutosha. Tuna chuo cha VETA kimekamilika, kinaanza kutoa huduma. Tukienda, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye masuala ya maji, kuna mradi wa Hungumarwa ambao unaelekea kuisha kukamilika mwezi wa Disemba mwaka huu. Tukienda kwenye maji tena, tuna mradi wa Nyamilama nao unaelekea kukamilika ndani ya mwezi wa Disemba. Tuna mradi wa Jojiro Malemve imekamilika, maji yanatoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme taarifa ya maji ni kwamba tuna jimbo la Kwimba tuna kata 15. Kwa sasa hivi miradi hizi zikikamilika tutakuwa tumeshapata maji ya Ziwa Victoria, maji safi salama kwenye kata 14. Mwakani kuna mradi wa maji ya kupeleka Malampaka Malia, itapeleka kwenye kata moja itabaki Mwankuyo. Maana yake jimbo la Kwimba tukifika mwakani tutakuwa tuna maji salama safi kata zote. Asante sana serikali kwa kazi nzuri ambayo mnatufanyia wananchi wa jimbo la Kwimba. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nielekeze kutoa mchango wangu kwenye budget ijayo. Nianze na masuala ya kilimo. Mheshimiwa Waziri, kama unavyofahamu jimbo la Kwimba ni jimbo la wakulima na wafugaji. Sisi wananchi wa jimbo la Kwimba wote ni wakulima. Tuna zao la pamba limekuwa na changamoto mwaka jana, wakati wa msimu mbegu zilichelewa kupatikana, mbolea, huyo mzabuni aliyechaguliwa na serikali hakuonekana kabisa kwenye wilaya yetu. Ilibidi tuende halmashauri, ilibidi ikodishe gari kwenda kuchukua mbegu, kuchukua mbolea Mwanza mjini. Tumepata shida sana kwenye mbolea, haikufika ndani ya muda. Wakulima pia ilibidi waende kupata mbolea mjini. Kwa hiyo mimi naomba mwaka huu serikali itusaidie angalau mbegu na mbolea zifike ndani ya wakati ili wananchi wa Kwimba waweze kulima vizuri. Mheshimiwa Waziri, swala lingine ni kama umependekeza kwenye hotuba yako Mheshimiwa Waziri, umependekeza kwamba unataka kupunguza ushuru wa forodha kwenye ngano, unataka kufanya asilimia 35 ifike asilimia 10, na kwenye mafuta ya kula unataka kufanya kutoka asilimia 35 ifike asilimia 25.
Mheshimiwa Waziri, kwa kweli mimi sikubaliani na hiyo hoja. Ningeomba hilo swala ungeliacha kama ilivyo, kwa sababu inaenda tofauti kabisa na malengo ya Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo ilikuja na bajeti yao, wanasema mambo mengine ya kuboresha, na sisi hapa tunakinzana. Mimi ningeshauri hili swala uliache kama ilivyo, pia usaidie wale wanaotaka kuagiza hizi mafuta ya kula na ngano wanunue kwanza mafuta yaliyoko ndani ya nchi, na pia ngano wanunue ambayo yako ndani ya nchi yanazalishwa, ndio wapate kibali ya kuagiza nje. Wasipate vibali ya kuagiza bila kuwa na mchango wa kununua mazao yanayozalishwa ndani ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine ningependa kusema ni kwenye swala la umeme. Kwenye swala la umeme mimi napongeza sana serikali kama bajeti ya mwaka kesho tutakuwa tumepeleka umeme vijiji vyote. Sasa tunaanza kupeleka umeme kwenye vitongoji. Napongeza sana serikali kwa maamuzi haya na kwa spidi tunaenda. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo tulionayo ni kwamba wananchi wetu wana uwezo wa kulipa umeme. Mimi ningeshauri, ningependekeza kwa serikali kwamba waangalie gharama za umeme. Mimi nakumbuka kwamba hizi gharama za umeme zilipokuwa zimepangwa na Ewura, ilikuwa wakati ule tulikuwa tuna majenereta ya diesel. Kama mfano Kigoma ilikuwa inatumia majenereta ya diesel, kwa gharama ya uzalishaji ya umeme ilikuwa juu. Sasa hivi tunazalisha umeme kwa kutumia gesi na mabwawa, kwa hiyo bei imeshuka. Mimi ningependa sana serikali iangalie, tunawapelekea wananchi umeme, lakini wana uwezo wa kulipa umeme. Kwa mimi ningeshauri tupunguze bei ya umeme ili wananchi kwenye vitongoji waweze kuunganishwa na umeme. Tusije tukafikisha nguzo lakini haziendi kwenye nyumba kwa sababu hakuna uwezo. Kwa hiyo lazima tuandae uwezo wa wananchi kupata umeme na kutumia umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ningependa kulisemea ni la barabara. Siku chache zilizopita Mheshimiwa Waziri wa Fedha alitoa tamko hapa bungeni wakati wa Wizara ya Ujenzi. Tuna barabara yetu ya Hungumara Ngudu kuelekea Magu, tunataka ijengwe kwa lami. Miaka mingi tumeomba hiyo barabara, tukaambiwa na Waziri wa Fedha kwamba kuna fedha za African Development Bank amezifuatilia, akizipata hiyo barabara ya Hungumara Ngudu kuelekea Magu ataitangaza kwenye bajeti yake ambayo amewasilisha Mheshimiwa Waziri. Tumeona hiyo kwamba fedha za African Development Bank zipo zimekuja. Sasa tunaomba Mheshimiwa Waziri, wakati unafanya wind up ya hotuba yako, tuambie lini unatangaza barabara yetu ya Hungumarwa inajengwa kwa lami, lini unatangaza hiyo? Kwa naomba hiyo tamko yako tunaisubiri siku na wind up hotuba yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ni kwamba tuna barabara sisi wilaya ya Kwimba kwenye mkoa wa Mwanza tumebaki peke yetu, hatuna barabara inayotuunganisha kwenye mkoa kwa lami. Tuna barabara ya kutoka Ngudu kwenda Jojiro kwenda Mabuki, iko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kujengwa kwa lami. Tunaomba hiyo barabara pia ifanyiwe utaratibu wa kujengwa, kwa sababu wilaya haiwezi kuwa haina barabara ya lami kwenda kwenye mkoa. Wilaya zote zinaunganishwa na lami, lakini wilaya Kwimba imebaki peke yake. Tunaomba angalau na hilo pia walifanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine la kitaifa la kimkoa, mkoa wa Mwanza tumekuwa na jengo la abiria kwenye uwanja wa ndege. Miaka mingi tumekuwa na kero, tumekuwa tukisemea. Kuna jengo la abiria limejengwa, limekuwa na mapungufu. Hiyo jengo wameshakabidhiwa Tanzania Airports Authority kama waiboreshe wakamilishe. Tunaomba sana uwanja wetu wa ndege uboreshwe na hiyo jengo ikamilike. Tunaomba kujua serikali tuambie lini TAA watakamilisha hiyo jengo ili iweze kutoa huduma kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza na wageni wetu wanaokuja. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, airport ya Mwanza ndio sura ya Mwanza. Mgeni anapokuja anakutana na ile jengo ambalo limekaa pale halikamiliki, limekaa kaa tu pale. Tunaomba hiyo jengo nalo lipate kukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ndio mchango wangu na kushukuru sana kunipa nafasi. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Tunashukuru sana Mheshimiwa Shanif Mansoor Jamal.